Bwana, mara moja umemwaga vingi sana, lakini naomba mara ya mwisho au mara nyingi sana umekuwa ukizungumza kuhusu muunganiko, hata hapa umegusia kidogo. Sasa naomba tuliangalie hili kidogo kwa upekee wake. Tumeona siku za nyuma baada ya Mo kuwa kuonekana onekani, mara si simu kimeenda kimerudi, hatimaye akajitokeza kwa Mpanzu. Lakini tukiachana na hilo, Jairuti akatoa zawadi, lakini tukaona uongozi chini ya mwenyekiti Murtaza Mangungu wakaongezea wachezaji pale wakina Rushine De Reuck, wakina Yusuf Kagoma. Je, unaiona ule muunganiko wa kiuongozi wa Simba kwa mtazamo wako umerejea?
Unarejea, ndio maana nikakwambiaje, tunaona baadhi ya viongozi wa Simba wanapambana Simba kuirudisha kwenye makali, lakini wapo ambao hawahitaji haya maendeleo yanayofanyika sasa hivi. Unajua hapa kati, yani hapa kati viongozi wa Simba wamebadilika sana, wameonyesha kabisa mpira wa sasa unahitajika kuwa hivi. Mchezaji yeyote mkubwa duniani akiwa tegemezi kwenye klabu, si ndio? Angalia mavilabu vyote, mavilabu yote hayo makubwa duniani wanapenda kumuongeza mchezaji mkataba kipindi ambacho ligi inaendelea.
Ndio, na bado akiwa na mkataba
Tunaona wakina akiwa bado na mkataba, tunaona viongozi wa Simba ndo wanaishi sasa kwenye maisha haya.
kina Bukayo Saka Ulaya
Sasa hivyo vitu vingine ambavyo naona sijui Mo kajitokeza, Mo na Murtaza, sijui 1 2 3, si ndio akina Jairuti, huo ndo muunganiko sisi tunauhitaji, kwa sababu muunganiko wa watu wengi likiwa lenu moja, yani mnapofanya kwenye kikao ambacho chenye ukakasi kinafanyika kwa muda mchache sana na majibu mnapata na kinaisha.
na kinaisha
Lakini muunganiko hauna umoja, si ndio? Hiko kikao hakiwezi kuisha kwa sababu huyu ajaja afa anaongea hivi, huyu ajaja anaongea hivi, huyu ajaja anaongea hivi. Kwa hiyo mnazidisha matatizo juu ya matatizo. Sasa hiki kitu sisi ndo tulikuwa tunakipigia kelele. Lakini mimi rai yangu kubwa sana ipo kwa Mohamed Dewji. Mohamed Dewji mimi namuomba sana awe na kauli ya mwisho kama alivyokuwa JSM, awe na kauli ya mwisho.
na kauli ya
Mohamed Dewji akiwa na kauli ya mwisho ambayo ndiyo mamlaka, yani kauli yake yeye ndio mwongozo, haipingwi.
akisema imeisha.
Akisema imeisha, brother, sikufichi, tutaipata Simba iliyokuwa bora kwa muda mfupi, ingawa tuna miaka minne.
Ndio, kuna miaka mingi
Ingawa tuna miaka minne, manake nazungumzia hili dirisha dogo kwenda kwenye dirisha kubwa la msimu ambao utaofuata.
26, 27.
Tutapata Simba ambayo tulikuwa tunaililia ndani ya misimu minne. Mohamed Dewji akiwa na kauli ya mwisho. Na kitu ambacho mimi maona nakipingaga sana kwa Mohamed Dewji na nakichukiaga sana kwa Mohamed Dewji, ana kauli ya mwisho.
Kwa hiyo unahisi kukosa yeye
Yaani unakuta Mohamed Dewji anaongea hivi, huyu anaongea kitu kizito kuliko Mohamed Dewji, mara unasikia kasusa, na kweli ukiangalia kimya unahisi kama kweli kasusa. Sasa unajiuliza kauli yake mbona inakuwa ina ayu ya mwisho? Akijitokeza huyu ambaye ni mfanyakazi wake akitoa kauli, kasusa kakaa pembeni. Hapana, lazima kidogo kauli yake iwe na uzito. Sijui unanielewa.
nakupata
Kauli ya Mohamed Dewji ikiwa na uzito, sikufichi brother, sikufichi.
Simba inabadilika,
Simba itabadilika. Lakini kama haina uzito ndio utakuta makundi mengi. Mashabiki hao mara wameitwa na kiongozi huyu, kaongeeni hivi, wameongea hivi. Mashabiki hao wameitwa na kiongozi huyu, kaongeeni hivi, mara wameongea hivi, mara kimelipuka hiki. Kwa sababu gani? Juu.
hakuna
Mashabiki wa Yanga wana mengi kuongea kwenye vifua vyao, lakini kauli ya GSM ndio inawatuliza.
inawatuliza.
Sasa lazima iwe hivyo.
Sasa hapo hapo umesema kwamba Mohamed Dewji awe na kauli ya mwisho kwa sababu yeye ndio mwekezaji ambaye mpaka sasa hivi baadhi tunatambua hivyo. Ni kitu kimoja hapo hapo, unaona kwamba huu muunganiko kama utatulia kama unavyosema unaanza kurejea, matunda yake ndani ya Simba unayaona kwa namna gani?
Unajua Mohamed Dewji akiituliza Simba na kwa malengo aliyokuwa nayo yeye, si ndio? Malengo aliyokuwa nayo yeye, dunia ya sasa itamuonesha kama ya kweli au sio ya kweli. Yaani ana kauli ya mwisho, anasikilizwa, si ndio? Alafu malengo anayoongeaga yeye au anayotaka yeye au tunaotaka sisi mashabiki wa Simba na wanachama wa Simba, Ndio? Dunia sasa yatamuonesha au yatatuonesha. Mohamed Dewji ana malengo ya kuchukua Champions League, si ndio? Kuwa klabu namba 1 barani Afrika lazima ufanye vizuri kwenye ngazi ya klabu, umeona, kwenye mashindano ya CAF, si ndio? Sasa itakulazimu wewe utengeneze mazingira ya kweli kuendana na iko kitu unachokihitaji wewe. Maanake utafanya sajili zilizokuwa kubwa na bora. Utatafuta viongozi ambao wakubwa, wapambanaji nje ya uwanja na ndani ya uwanja. Sijui unanielewa? Sasa huo ndio umoja ambao Mohamed Dewji akiwa nao na akiwatuliza viongozi wenzake na akiendelea kuona malengo yao. Hata kama anatudanganya dunia au ulimwengu wa sasa au soka la sasa litamuonesha. Kama wewe hauna malengo, wewe si bilionea. Sasa kwa nini unashindwa kumchukua mchezaji wa bilioni 3 kuja kukuletea mambo?
Mnamisi wachezaji kama kina Imamu Ashuri.
Wewe unataka Champions League, kila siku timu inaisha robo finali. Kwa nini hauna wachezaji watano wenye uzoefu mkubwa? Umeona, na gharama yake sio ndogo ya kwenda kukupa matokeo unavyohitaji wewe. Sio kweli, ataona aibu, atafumba macho, atatoa kiasi, atatuletea nondo, malengo atatimia.
Miraji, wewe ni mtu wa nondo sana, na kitu kingine unajua mengi ndani ya Simba ambayo yanaendelea.
Ndio.
Tukumalizie na jambo letu la mwisho hapo hapo.
Ndio.
Nyinyi wana Simba,
Ndio.
kauli yenu, wewe ukiwa ni mmoja wao ambao unawakilisha, kauli yenu kwa viongozi kwa ajili ya mustakabali wa timu zaidi ni upi?
Ndio. Umoja. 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 Umoja ni nguvu, si ndio? Unajua unapozungumzia umoja utapata vitu vingi sana. Si unanielewa? Na utapata majibu mengi sana kwa swali ambalo umeuliza, linaweza likawa fupi au likawa moja au likawa dogo. Lakini unapozungumzia umoja ni nguvu.
Utengano
Umeona? Umoja ni nguvu. Umoja una njia nyingi sana na nguvu ina njia nyingi sana. Kwa hiyo mimi kitu ambacho nachosisitiza au nachoongelea kwa kifupi sana, tuwe wamoja. Tuwe wamoja. Tuache haya mazingira tofauti tofauti watu umeona kuibomoa Simba kwa maslahi yao binafsi. Wapo mashabiki wanaofanya hayo mambo. Wapo, na nyinyi wenyewe waandishi wa habari mnawajua. Sio, unanielewa? Sasa tuache. Tunapoikosoa Simba basi tuikosoe kwa kuumia kweli, sio tuikosoe kwa kutumika. Sio kweli. Umeona, unajua unapoikosoa Simba kwa kuumia, hata ukiteleza ni rahisi watu kukusamehe. Lakini unapoikosoa Simba kwa kutumika, braza, hata kama hujateleza watu ni ngumu kukusamehe.
ndio kawaida yake huyo.
Ndo kawaida yake huyo. Hata kama utaongea jambo la kweli. Kwa hiyo mimi nazungumzia ni umoja, tuwe wamoja. Tuwe wamoja, tuendelee kuasisitiza viongozi wetu. Kama raundi ya pili ni ngumu sana. Maona Yanga tunamtania, tunakubali, lakini tambua Yanga na ubora mkubwa sana kwenye ligi ya ndani. Umeona eh? Hivi vitu vyote tunavyomtania Yanga, lakini tambua ligi anaongoza yeye. Yeye ndo mtu ambaye hajafungwa michezo mingi.
Kweli kabisa.
Yeye ndo mtu alofunga goli nyingi. Yeye ndo mtu alofunga goli chache. Si unaona? Yeye ndo mtu alomiliki mpira sana. Yaani ana takwimu nyingi sana ambazo wewe ukikuuliza unakaa kimya. Sasa viongozi tunatakiwa tuasisitize mapambano ya raundi ya pili ni magumu kuliko ya kwanza. Kwa hiyo huo ni umoja. Ndio maana nikakwambia umoja una njia nyingi sana brother.
Tuachie huko nyuma, tayari tushamaliza. Kwa hiyo bwana watupitishe hapa.
Yeah.
Simba ni kama inakosea hapa mwishoni kwenye kumaliza baadhi ya maeneo.
Ndio muunganiko. Ndio muunganiko, kwa sababu unaposema Simba inaanza kuimarika, maana yake kuna baadhi ya makosa yanaanza kupungua. Sijui unanielewa? Na kuna baadhi ya makosa hayana mwendelezo, hayajirudii. Sijui unanielewa? Kwa hiyo hiyo sehemu ambayo umeona ya madhaifu ambayo sisi tunapambana nayo au tunaendelea kuasisitiza viongozi wayarekebishe. Kuna kipindi timu ilikuwa kirudi raundi ya pili na kata upepo. Lakini angalia katika hii michezo miwili tuliocheza mwisho. Angalia tuliocheza na Pamba, timu ilikuwa inahitaji mtu wa mwisho. Umeona, maana yake ilikuwa inahitaji Selemani Mwalimu mechi na Pamba. Lakini kote timu ilikuwa inapambana.
Angalia mechi ya TRA alivyopatikana Selemani Mwalimu. Umeona? Anaga mwendelezo mzuri, yani akifunga akamaliza. Lakini unaona kabisa Selemani Mwalimu kama ataendelea kujituma. Unaona aliziki na kile ambacho anachokifanya mwanzo. Sikufichi Selemani Mwalimu anaweza akafunga hata goli 14 msimu huu. Lakini Selemani Mwalimu akishaweka la penati iwe kichwa, umeona hiyo imemgonga kifuani, kamaliza.
Ni kama anakunja nne.
Yani kamaliza kalizika kabisa. Yani hata ile maeneo ya hatari umuoni, na hata ukimuona hana ule ubora wa ukatili wa kusema ngaa nimemaliza mechi.
Bwana, mimi bado nataka la pili, nataka la tatu.
Sasa tunaendelea kuasisitiza. Hayo ndio mambo ambayo tunatakiwa sasa hivi tuendelee kuasisitiza wachezaji wetu. Lakini wapo wachezaji ambao kila mechi wanafanya mabadiliko makubwa, wanatoa kitu kikubwa. Mmoja wapo Aniseti, muona ukimwangalia Libasse, muona Nixon Kibabage, Lucien Deroki, muona Kasali, muona watu wamemshambulia sana mechi ya Pamba.
Unaona kina Kagu. Ndio.
Wanashindwa kutambua makipa wengi wakubwa duniani. Umeona wanafungisha kwenye mechi muhimu.
Kweli kabisa.
Sio unanielewa, wanafungisha kwenye mechi muhimu.
Kwenye mechi
Pinipini Kamara tunacheza pale mechi na Mashujaa. Goli la Jafari Kibaya, nenda kalirudie. Mechi na Costi 2-2, nenda karudie. Sasa unataka kuniambia kufungisha kwa Pinipini Kamara ndo kitu ambacho kinaweza kumtoa ubora wake? Muendelezo wa Pinipini Kamara kuifungisha kwa Simba ndio inaweza kumtoa kwenye ubora wake. Ndio maana nikasemaje, tunakubali Kasali kafanya mistake, kafanya makosa mechi ya Pamba, lakini bado bora. Umeona, na mimi nitamhukumu Kasali akiwa na muendelezo yale matatizo. Lakini mechi ya TRA, si umeona?
umeona shughuli yake.
Hey!
Mmeshinda michezo yenu miwili, ikitokea mmeshinda michezo yenu miwili, kuna watu wanaanza kuzungumza za chini chini, bwana, inaweza ikaamua kama ya msimu ulioisha.
Ndio. Hey.
Wewe unaiona hiyo? Yaani dabi ile ikakuamulieni ubingwa.
Hapana, haifiki, haifiki. Haifiki huko.
Uioni kabisa.
Haifiki.
Kwa nini kinakuaminisha
Haifiki, amini mimi nakwambia. Haifiki huko.
kwamba mwaka huu mapema?
Haifiki huko. Haifiki. Yaani bingwa anaweza kutangazwa ligi bado michezo miwili kuisha au mmoja. Lakini bingwa anaweza kutangazwa kwenye mchezo wa mwisho. Msimu huu haifiki.
Msimu huu mnakataa.
Haifiki.
Hamwezi mkapiga iwe kwa wao.
Iwe kwetu sisi Simba, iwe kwa wao. Sijui unanielewa?
Pata.
Yaani bingwa atatangazwa aidha michezo miwili au mmoja. Lakini kusema mchezo wa mwisho, msimu huu haifiki.
Tena zidi ya mtani.
Hapana, mimi nakataa, nakataa, nakataa.
Mwaka huu tunauana mapema kabisa.
Nakataa.
Mimi basi nikutakie siku njema, lakini wana JM News wamefurahi kukuona, maana ulipotea Ramadhani, yani ni kama ilikuchukua hivyo fulani.
Tulipotezana, tulipotezana.
Tulipotezana.
Sana.
Hiyo mambo hayakuwa mema.
Simu zilikuwa ziti. Simu kutoka kwa JM kuingia kwa mara moja haiiti, simu kutoka kwa mara moja kuingia kwa JM haingii. Sasa tulipotezana yani.
Sasa
Lakini kikubwa kuombeana kheri na kuombeana mwisho mwema. Yaani Mwenyezi Mungu atujalie afya njema, atujalie umri mrefu na atujalie mwisho mwema.
ndio. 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 Kitu cha muhimu sana.
Kwa hiyo ni kitu cha muhimu. Kwa hiyo mashabiki wa mara moja mimi nawaombea dua, mashabiki wa JM umeona, na vile vile nawaombea dua. Pale tunapoteleza basi watuchukulie ni madhaifu yetu, watusamee kwa urahisi. Kwa sababu pale tunapopatia umeona, na vile vile basi watusifu, watupongeze. Sio mtu yeye anakusubiri uteleze tu ndo akukosoe. Mimi napenda yule mtu ambaye ananikosoa na ananisifia.
Ndio.
Mimi nampenda sana mshabiki wangu huyo.
Ndio. Sasa
Si unanielewa? Lakini yule mshabiki ananikosoa tu. Kiukweli mimi mwenyewe binadamu na nina nyongo. Pale ninapofanya vizuri nisifie, ninapofanya vibaya nikosoe. Kwa sababu ni madhaifu yangu. Lakini mzee wangu wewe,
kila mara
nikiteleza mara moja, mzee wangu kiukweli simu zitakuwa ziti na wala simu zitakuwa zipokelewi.
Mara moja tumefikisha 10K ndani ya YouTube yetu ya JM News TV.
Oya. Ndio. Ndio.
Miongoni mwa watu ambao wametuboost kwa kiasi kikubwa, hatuwezi tukausahau mcha.
Ndio. Pongezi kubwa sana liende kwenu nyinyi. Mwenyezi Mungu akujalieni afya njema na umri mrefu, kwa sababu mmetoka kwenye kituo chenu mmemfuata mara moja. Sijui unanielewa? Hiyo heshima kubwa sana mmeonipa. JM ni kubwa kuliko mara moja. Mimi ni mdogo sana. Sijui unanielewa? Kwa sababu mimi nategemea uwepo wenu nyinyi ndio dunia inijue. Nyinyi mkisusa mimi dunia inijui. Sasa nyinyi ni muhimu sana. Mimi nakuombeni dua. Pale napoteleza, waandishi wa habari mnisamee, mimi mwenyewe binadamu. Lakini nyinyi Yaani nyinyi tunatakiwa tukulindeni sana. Mimi leo hii nina marafiki wengi sana nje ya nchi. Tambua hao marafiki wamekuja kwa ajili yenu nyinyi, ujue. Sijui unatambua. Mimi siwezi kukaa mbele ya maiki ya JM kusema bwana ukubwa wangu mimi tutafika mbali sana. Hapana mzee wangu, ukubwa wenu nyinyi mimi nitafika mbali. Sijui unanielewa? Ukubwa wenu nyinyi mimi nitafika mbali. Kwa sababu mara moja tunataka tutie maneno. Nipo Gongo la Mboto njoeni. Nyinyi mnakuja. Sijui unanielewa? Sasa kipindi ambacho nyinyi mnakuja, mnaweza mkanichukulia mimi ni mkubwa, si ndio? Lakini nyinyi ndo wakubwa. Leo hii mkisema tupandishi kazi ya mara moja, si ndio? Mashabiki wa JM, mashabiki wa mara moja hawanifuatilii. Kwa hiyo nyinyi ni watu muhimu sana. Kwa hiyo kwa hatua ambayo tuliofika ni mzuri sana. Kikubwa tuendelee kufanya kazi na tunawaomba mashabiki wa JM, mashabiki wa mara moja wasapoti pale tunapoteleza, watusamee ndo madhaifu yetu, wasituhukumu moja, moja kwa moja wakatuacha. Tutakuwa tufiki pale tunapohitaji kufika. Kwa hiyo mimi nakuombeeni sana ndugu zangu, msinichoke, simziite. Msinichoke, simziite. Unajua utafutaji wetu sisi kidogo unakuwa na changamoto. Si unajua utafutaji wa Dar es Salaam, kwa hiyo unakuwa kidogo una changamoto. Kama leo mkisema wanangu kesho, basi msichukulie kama mara moja na vimba. Muangalie kidogo na ugali wa Abduli. Si unanielewa? Kwa hiyo pale tunapokuwa tuna changamoto basi tuombeane dua. Kwa hiyo shukrani sana kwa JM, shukrani sana kwa mashabiki wa JM, shukrani sana kwa mashabiki wa mara moja. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri, atujalie mwisho mwema, atujalie afya njema, atujalie umri mrefu.
Shukrani sana.
Pamoja sana.
Poa poa.